Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Strong mwanangu, watu wote wana afya, wana matumaini, wana morali na mimi ndio maana nimekuja hapa kuwakilisha, kwa hiyo we are all good.
Tumemwona Patrick Allotey, ni mpinzani wa namna gani?
Kama sitakuwa mnafiki katika daraja yangu ya hichi ninachokifanya, Patrick Allotey ni boxer mzuri ambaye kabla ya mimi kuwa na ndoto kubwa nimewahi nikimuona akifanya mambo makubwa kwa miaka mingi ya nyuma, na ilikuwa ni ndoto yangu ya siku nyingi kama ningepata bahati ya kucheza naye hata pambano ambalo sio la ubingwa, kutokana na experience kubwa ya mchezo ambayo anayo, lakini kutokana na boxer ambaye ana rekodi kubwa sana kwa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni nafasi kubwa sana kwa sababu naweza kushindana na mtu ambaye amenizidi rekodi kwa ukubwa mara mbili, lakini pia amecheza vita vingi vikubwa zaidi vya dunia kuliko mimi. Kwa hivyo nafikiri ni nafasi pekee ya mimi kujaribu na kuonyesha uwezo wangu kwa mtu kama yeye. Yeah.
Mara ya kwanza unaenda kuitetea mkanda wako WBO, unadhani ni mpinzani sahihi na hii ni daraja jingine la kumpusha sana kuelekea kwenye kutimiza ndoto zake?
Natumai nikifanya vizuri itanipandisha viwango. Hayo mambo ya wapi itanifikisha na nini, mambo mengine Mungu mwenyewe. Unaweza ukafanya vizuri na usiwe juu, watu wanafanya vizuri kila siku. Kwa hiyo vitu vingine Mungu mwenyewe ndo anaamua, lakini mimi nimejiandaa vizuri na nina matumaini naye kutokana na experience kubwa aliyokuwa nayo na namna alivyokuwa na rekodi kubwa kwenye boxing.
Jina la Mtata na limekuwa mtata kweli. Kuelekea fight hii mambo yamekuwa mengi. Kuna watu waliamini pambano imehairishwa, kuna wengine wanaamini pambano mpaka sasa hivi, kuna watu wanaamini pambano halipo, wengine wanaamini kama lipo halipo. Lawama zote likisikika jina la Hassan wanaamini Hassan bwana mtata. Hii kwako inakupa taswira gani kwenye karia yako matukio kama haya?
Hainipi taswira yoyote kwa sababu naamini watu wote waliofanikiwa lazima wamepitia changamoto, na always I believe ukiwa na ndoto kubwa Mungu hakupi mitihani midogo, anakupa mitihani inayozidi ile ndoto uliyokuwa nayo. Kwa hiyo namna yako ya kurudi chini na kuwa mvumilivu ndivyo ambavyo unaweza kuonyesha ukubwa wako. Mungu akikufikisha vipi unaweza kumudu zile neema za kile ulichokipigania kwa wakati wote. Kuna mwingine angeshindwa kuwa kama mimi, kuna mwingine angeshindwa kujikaza, kuna mwingine angeweza kuongea vitu ambavyo labda vingeweza kukwaza watu au vingeweza kuharibu jambo, lakini imekuwa kama kwa sababu imenifanya nijione nimekuwa kiakili, lakini nilikuwa naamini katika jitihada yangu na uwezo wangu kwamba bado ninayo nafasi na hili jambo litakuwa tu juu ya kuwa kulikuwa na vitu vingi vinaendelea.
Ilikuwa inakuumiza kiasi gani hizi misunderstanding, na kama ingetokea pambano lisingekuwepo ingekuathiri kwa ukubwa gani?
Kama nitakuwa mwazi, haijawahi kuniumiza, na inawezekana nimeumia, lakini kuumia zaidi ni kupatiliza kinachokuumiza. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipatilizi kwa sababu nilikuwa naamini kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nilichokuwa na mazingatio nacho ni kwamba nimejitahidi sana kama binadamu, kama kijana, kama mtu mwenye uwezo kutafuta kila engo ya kuhakikisha nafanikisha ile ambalo nilikuwa nikilipigania, lakini kuna nafasi ya Mungu. Kwa hivyo kama nafasi ya Mungu ingeshindikana, isingekuwa basi nisingelaumu wala nisingejisikia vibaya. Ni katika sehemu za maisha, ni katika sehemu za mchezo.
Champions, tumefanya interview na Allotey. Amesema Tanzania hakuna mabondia wazuri sana. Hii unadhani kwako wewe ni kutudharau, kutushusha ama ni game mind kuelekea fight ya kesho?
Nafikiri labda alikuwa sawa kwa sababu ya viwango vya maboksa labda aliwahi kukutana nao wa Tanzania au ambao aliwahi kuwasikia. Lakini mimi naye hatujawahi kukutana ulingo mmoja, hatujawahi kukutana kwenye sparring. Sasa nafikiri baada ya mechi ya kesho mnapaswa kumuuliza tena haya maswali aliyoyajibu kwenu hivyo kishujaa.
Katika mabondia yote Dulla Mbabe ndio bondia ambaye aliposti kwenye Instagram yake na kutakia kila la kheri na comment nyingi amezungumza pale. Na kuongeza kiasi gani, na hata usingeona neno lolote kutoka kwa mabondia wengine ingekuashiria kitu gani?
Kuna usemi mmoja wa Kiswahili unasema kuku mke ya wiki asiwike jua litakuchwa tu. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivi nikitegemea niko nafasi kubwa sana ya nchi na matumaini kubwa sana ya Watanzania. Kwa hiyo nisingejali kama nani au nani hata ni post au kusupport ninachokifanya. Lakini Dulla tukiachana na yote ni mtu naheshimiana naye sana, tumetoka mbali.
Na hata kama na yeye angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wananiattack, lakini bado heshima yake kwangu ni kubwa, kwa sababu kwa namna fulani amekuwa na mchango mkubwa kunitoa kwenye boxing ya Uswahilini na kunifanya nifikirie kama unaweza kufika international kupitia maboksa wetu kama Vioo wakati huo ambapo nilikuwa nikimtazama sana yeye. Kwa hiyo heshima yake kwangu ipo tu na naamini heshima yangu kwake ipo tu, ndio maana tunaelewana na sio watu ambao tunaweza kusemeana vibaya hata nyuma ya kamera.
Hassan, bondia ambaye unakwenda kupigana naye alishapigana na Hamisi Maya Ghana na akampiga. Unadhani ndio sababu ya kutoa ile kauli aliyotoa kwamba mabondia wa Tanzania wako chini?
Sijui sababu yake kusema nini, kwa sababu Hamisi Maya sio president wa nchi, kwamba ukimpiga president maana yake makamo, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wote hawakuwezi. Ni mchezo, lakini hata ukiangalia ile mechi Hamisi Maya amecheza kwa uwezo wake, ni kwamba labda kama amepata makosa ni mistake ndogo tu imetokea kimchezo, lakini huwezi kuichukulia kama udhaifu. Udhaifu ni ule ambaye unaingia naye round ya kwanza unampiga labda.
Ulishapigana na Samson Maisha kwenye fight zako. Lakini leo hii wewe unakwenda kupigania title kubwa, yeye anakwenda kuwa kama moja ya mapambano ya tangulizi. Hii inakupa taswira gani kwenye maisha yako ya boxing na maisha kwa ujumla?
Sijawahi kujua kwanza kama Samson Maisha anapigana utangulizi, lakini naheshimu mchango wake mkubwa katika rekodi yangu, na hata kama yeye ndo angepaswa kuwa main card bado mimi ningecheza undercard, kwa sababu sioni kama ana kitu cha kujifananisha mimi na yeye. Kuna vitu vingine anavifanikisha Mungu mwenyewe kwa matakwa yake, lakini haimaanishi ushushe viwango vya watu wengine ambao walikuwa sehemu za madaraja za wewe kufika hapo ulipo. Nilivyo fight naye miaka ya nyuma ile ilinipandisha sana rank, kwa sababu alikuwa ni boxer tishio na alikuwa na rekodi kubwa. Kwa hiyo hiyo siwezi kuichukulia kama udhaifu. Ingekuwa ni udhaifu na hana maana ningelikata pambano lake hapa hapa nilivyosikia tu wewe umesema, kwa sababu ni vitu viko ndani ya uwezo.
Moja ya kauli ambayo unairudia sana, kama Rais Samia angekupa kwa mkoa kuna watu wangehama Tanga. Kwa nini unapenda sana kuirudia hii kauli kila unapofanya mahojiano?
Yaani kwa sababu napenda tu kuirudia mimi. Kwa nini unataka nini?
Kuna watu na tofauti nao?
Maisha si vitu vya kawaida tu hiyo. Wewe una watu ambao una tofauti nao.
Wapo, lakini
Sasa kwa nini unataka kuwajua watu wangu kumbe ni kawaida ya maisha nawe pia una watu wako?
kufikia kauli ya kusema kwamba wanatakiwa kuhama katika mkoa wako.
Mimi nimesema natakiwa kuhama, kuna watu wanatamani kuwaua watu waliokuwa na tofauti nao. Huoni kama hao ni hatari zaidi?
Sasa Mogadishu, ambie mashabiki zako wa Mogadishu kuelekea fight ya kesho kwamba fight ipo na unatamba nayo na tutakesha nayo.
Oya, hiyo kamera jigeuzie hivi ujichukue kwanza, alafu urudishe tena hapo. Inakuwa noma sana kwa mnaongelea watu afu wenyewe hamjulikani kama nyinyi ndio mliokuwa nyuma ya kamera. Bwana, nawashukuru sana washabiki zangu kwa uvumilivu wa wakati wote. Lakini pia nimekuwa nikiona comment nyingi watu wakiona kama bwana ama Dar es Salaam unaenda Zanzibar huku watu wanakufanyia figisu na nini, lakini ilikuwa sio kweli kama ambavyo watu wanafikiria kwenye kichwa chao. Nafikiri uongozi uliowekwa wa muda ni madhubuti sana na nia yao ni kuinua mchezo wa boxing kama ambavyo wizara imeagiza na wamesimamia kila kitu katika usawa. Kwa hiyo sio sehemu ya changamoto, ilikuwa ni mambo tu ya kawaida ya kiofisi na watarajie kitu kizuri kama ambavyo walimisi kuona vitu vizuri kwangu. Nafikiri kesho ndio siku ya kuthibitisha uzuri wangu na ubora kila ambacho nakifanya.
Shukrani.
Asante.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.